Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, na yeye pia ameweza bwana kusikia kitu ambacho ameweza kukifunguka mwanadada Hamisa Mobetto kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kutofanya lolote, kutomposti mtoto wake Dylan wala kuparticipate kwenye chochote kile kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Dylan ni mtoto ambaye Diamond Platnumz kazaa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa ameweza kufunguka juu ya hilo kwamba bwana, vipi ilikuwaje mpaka ikatokea hilo swala, kwa sababu watu ni wengi kweli kweli walikuwa wanahitaji kusikia majibu ya Hamisa, na Hamisa Mobetto bila yana naye ameweza kufunguka kwamba bwana, sifiche fiche sana, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea sasa, au ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka Diamond Platnumz akashindwa kupost. Anasema hivi.
Amekususia mtoto na hivyo unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi. Mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama mimi babangu hakuwahi kuwa na Instagram na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza.
Kwa ila na sawa kuhusu malezi na vitu vingine.
Yani I really don't want to get into details. Yeah.
So hayo yalikuwa ni majibu ya mwanadada Hamisa Mobetto. Anasema kwamba yeye bwana aliona tu ni kitu cha kawaida kwa sababu hata yeye kipindi amezaliwa babake ambaye ni Hassan marehemu hakuwahi kumpost, lakini haikumaanisha kwamba hampendi. Kwa hiyo inawezekana Diamond Platnumz anampenda mwanaye, lakini ndo hivyo alikoswa muda wa kumposti. Sasa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekuja kukiongea ni ameposti interview, alafu anakuja kusema kwamba Hamisa amejibu swali la Dylan kutopostiwa na Diamond Platnumz. Hamisa amejibu kistaarabu, majibu yako ya kistaarabu sana na busara. Mange Kimambi kwanza ameanza kumpongeza Hamisa Mobetto kwamba majibu yako ni ya kistaarabu sana na yenye busara. Mtu mwenye hekima, mtu mwenye akili kubwa, brain iko smart, kwamba amejibu majibu yake vizuri na kistaarabu na yenye busara. Anasema kiukweli, ningekuwa ni mimi hapo ningetoa povu moja lingefua nguo zote za Tandale. So by the way, Mange Kimambi anapenda ugomvi, kwa hiyo lazima hiyo kitu sisi hata hatushangai kwamba bwana hapo angelikuwa ni yeye, anasema kwamba angetoa povu moja ambalo Watandale wote lingeweza kuwafulia nguo zao. Anasema lakini pia jamani, Hamisa kaongezewa mkataba mwingine na kampuni ya nywele za Prima. Hongera sana pia Hamisa Mobetto. So hapa akaja akasema kwamba nacheka kama mazuri, ukisikia yalla ujue kuna mtu limempata. Anasema kwamba kiki ni Hamisa Mobetto. Umekidasa kwamba tukubali tukatae, Hamisa amekuwa ni mkubwa sana sasa hivi mpaka Diamond Platnumz anamuonea wivu. Hebu imagine superstar mkubwa mmoja na ukoo wake wote wanashindana na mtu mmoja. Anasema kwamba hizo zote za kujidai anamneglect mtoto wake ni sababu ya paini alionayo kumwona baby mama wake anazidi kupanda juu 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 zaidi. Anasema no matter how much wanaonesha furaha yao na hawa watoto wengine, lakini kuna kitu hakipo sawa na hakuna kitu kibaya kama kulazimisha furaha. Well done Hamisa, keep calm na endelea kuchapa kazi, wapuuze na madrama yao za mchongo. Anasema kuhusu hawa watoto wanaojidai wanawafurahia wakati ndani kuna maumivu. Just enjoy your life, na range inawatoa watu roho. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anamwonea wivu sana Hamisa Mobetto kuona mtoto ambaye alimwacha, mtoto ambaye alimtenga, mwanamke ambaye hakumtaka, alimnyanyasa, asivyo anazidi kupanda, kupaa, kupaa, kupaa mawinguni. Lakini siamini kama Diamond Platnumz anamwonea wivu Hamisa Mobetto. Huenda kweli, lakini huwezi kujua. Lakini naona kwangu kama ni ngumu sana. Diamond Platnumz ana mambo mengi sana kuliko kuanza kumuonea wivu mtu, lakini vya ndani zaidi nisiongee mno. Huyu akaja akasema kwamba I second ndio. Unaona bwana, so hapa anasema na kuunga mkono pia kwa sababu kwamba 100% maneno yako azidi kupiga kazi, waumie vizuri na maendeleo yake. Kwa sababu kwamba hajatoa kiki, nimependa sana. Kwa sababu kwamba ila kimemuuma mtoto kutopostiwa, pole kwake, ndo wanaume hao. Kwa sababu kwamba I think she is very very smart. Anasema this is the best way to deal with men like Diamond Platnumz. Give them positive press because they thrive on negativity. Well done Hamisa Mobetto, beat them on their own game. Akasema kwamba masikini kajibu kwa uchungu, pole sana Hamisa, ndo wanaume hao. Akaja akasema hakuna uchungu hapo my dear, kwa sababu kwamba Tanzania ina wanaume wa hovyo, nawaambia mkubali mkatae. Tabia ya kubagua watoto wanaona iko sawa, ila wakikua hawa watoto mtajuta, mtapimiwa kama mlivyokuwa mnawapimia watoto wenu, na msije mkaona mnaonewa. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna walai. Kwa sababu kwamba mademu ndo wahovyo hawa mastaa, shobo za kutafuta wenye salio, wakihisi watafurahia maisha, kumbe wale ni maumivu tupu. Kwa sababu kwamba message Mange hii system okay. Kwa sababu kwamba dada na kisomo chako chote master na mtoto wa mjini unaandika huwa badala ya huwa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mimi nampenda sana Hamisa Mobetto, majibu yake pia amenifurahisha sana. So watu by the way wamependa sana majibu ya Hamisa, na hongera Hamisa kwa kuweza kuwakonga nyoyo mashabiki zako. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.